Ndugu mpendwa msikilizaji, tunakualika tena katika kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu ambayo yanaletwa kwenu na Mwalimu Isaya Nyete, ambaye ni mwalimu wa neno la Mungu lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Ana vitabu kama kitabu kinachoitwa Kukuza Viwango vya Kumjua Mungu na kitabu kingine kinaitwa Kwa Nini Upate Usumbufu Wakati Yesu Yupo. Mtumishi wa Mungu anapatikana kwa nambari za simu 0764 522 490, 0764 522 490 na namba nyingine ni 0712 794 982, 0712 794 982. Kwa wale wanaohitaji vitabu ama wana maswali mbalimbali juu ya mafundisho, utampigia kwa namba hizo. Mungu akubariki.
Ninawasalimia nyote katika jina la Yesu. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha mezani pa Mungu wetu ili tule na kunywa kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Pamoja na mimi fungua kitabu cha Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 na 15. Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 na mstari wa 15. Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 mstari wa 15, Biblia inasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake, akasafiri. Nataka nizungumze kuhusu kiwango cha kusudi la Mungu. Kiwango cha kusudi la Mungu. Kiwango cha kusudi la Mungu. Mwanadamu aliumbwa ndani ya uwepo wa Mungu ili aishi ndani ya uwepo wa Mungu. Na katika uwepo wa Mungu alitengewa kusudi la kutumikia akiwa hapa duniani. Na ndani ya uwepo wa Mungu alitengewa eneo maalum la kutumikia kusudi hilo lililoitwa bustani ya Edeni. Na katika uwepo huo huo wa Mungu, Adamu alipewa mke atakayesaidiana naye katika majukumu ya kusudi la Mungu akiwa hapa duniani. Ni bahati mbaya, dhambi ilipoingia ilivuruga mfumo mkubwa wa uumbaji na mfumo mzima wa kusudi la Mungu sawasawa na Mungu alivyowaumba. Ashukuriwe Mungu amemleta Yesu Kristo ambaye ni Adamu wa pili ili aweze kuturudisha kwenye mfumo mzima wa kusudi la Mungu. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Kusudi la Mungu ni nafasi ya kimungu inayowekwa mbele ya kila mtu anaishi duniani ili aitumikie ndani ya kizazi chake. Kusudi ni nafasi ya kimungu inayowekwa mbele ya kila mtu anayeishi duniani ili aitumikie ndani ya kizazi chake. Nafasi katika kusudi la Mungu hazifi, lakini anayewekwa katika nafasi fulani ya kusudi la Mungu anakufa katika mwili. Uchungaji haufi, mchungaji anakufa katika mwili. Uinjilisti haufi, mwinjilisti anakufa katika mwili. Uimbaji haufi, mwimbaji anakufa katika mwili. Uhakimu, ujaji, urais haufi, lakini anaiwekwa kwenye nafasi fulani katika kusudi la Mungu hapa duniani anakufa. Kwa sababu hiyo, kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine tunapokezana majukumu katika kusudi la Mungu. Na hakuna namna unavyoweza kumtumikia Mungu nje ya kizazi unachoishi. Kwanza unakuwa haupo. Kwa hiyo kwa nafasi yoyote ulio nayo, kumbuka kumheshimu Mungu na kumheshimu kila mtu, kwa sababu leo upo, Kesho haupo, atakaa mtu mwingine, saa nyingine humtaki, lakini maadamu Mungu amemruhusu akae katika kusudi la Mungu, atakaa. Tuko tunaelewana watu wa Mungu? Mwanadamu hakuumbwa aishi kwa fedha, bali aliumbwa aishi kwa kusudi la Mungu. Atapata fedha anapolitumikia kusudi hilo. Ni mbaya sana kuishi kwa fedha, ni mbaya sana, na sio kusudi la Mungu. Fedha zimefichwa ndani alichokibeba mwanadamu katika kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu limebeba hazina nyingi, hazina za hekima, maarifa, ufunuo, neema, kibali, uchumi, heshima, umaarufu, afya, mpaka na miaka ya kuishi imefungwa ndani ya kusudi alilowekewa mwanadamu. Na kila mwanadamu aliyezaliwa kwenye uwanja huu wa dunia kuna kitu ndani yake kimewekwa, na humo ndipo kuna kila kitu anachokihitaji akiwa hapa duniani. Fedha anazaliwa nazo ndani ya kusudi alilobeba. Heshima iko ndani ya alichokibeba. Mwanadamu hakuumbwa aishi kwa elimu, wala afanye kazi kutegemea na elimu atakayojikusanyia darasani bila kuhusisha na kusudi la Mungu. Unaweza ukafanya kwa elimu uliyojipatia darasani bila kuhusisha kusudi la Mungu, lakini utafanya chini ya kiwango. Elimu iliumbwa ifanye kazi ya kuboresha na kustawisha alichokibeba mwanadamu ndani yake. Katika msisitizo wa kuhusu elimu kwenye Mithali sura ya 14 mstari wa 23. Sorry, Mithali sura ya 4. Mithali sura ya 4 mstari wa 13. Je, unaweka msisitizo wa kumshika elimu, kumkamata elimu na usimwache aende zake. Kwa nini? Ni uzima. Kwa nini ni uzima? Ndani ya elimu kuna maarifa, na kazi ya maarifa ni kuboresha na kustawisha alichokibeba mwanadamu. Elimu sio kila kitu, lakini kusudi la Mungu ndani ya mtu ni kila kitu. Kwa sababu hiyo, inapaswa kabla hujaenda shule, kwanza umejua ulichokibeba, halafu ndipo uende shule. Mlishawahi kujiuliza kwa nini shuleni hakuna somo moja ila kuna masomo mengi? Chemistry, biology, physics, mathematics, geography, history, Kiswahili, Kiingereza, bookkeeping, commerce na masomo mengine. Kwa nini? Kumbukeni, shuleni hakuna hakimu, shuleni hakuna mchungaji, shuleni hakuna mwinjilisti. Kule tunakuta mafunzo ya nafasi fulani. Unaenda wewe ni daktari, halafu kule unakutana na masomo ya udaktari yanaboresha ulichokibeba, ili ukirudi kwenye jamii ya watu wanamtumikia Mungu kwa kiwango stahiki. Kusudi la Mungu ni pana. Kusudi la Mungu ni pana. Kwa kuna watu wengine wamekusudiwa kwenye masuala ya serikali. Kwenye Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 7 inaweka vizuri. Mungu ameumba mamlaka. Na tunapozungumza mamlaka iliyoumbwa ni mfumo wa utawala ambao ndani yake kuna serikali. Na kuna watu wamewekwa humo kwenye masuala ya serikali. Marais, mawaziri, watawala na viongozi mbalimbali katika masuala yanayohusu serikali, kwenye masuala ya serikali kuu, kwenye masuala ya serikali za mitaa. Na hao nao ni watumishi wa Mungu kwenye eneo lao. Lakini kuna watu wamewekwa kwenye masuala ya jamii ya watu. Jamii ya watu. Humo ndo unakuta madaktari, mahakimu, majaji, mafundi wa aina zote, waandishi wa habari, watu wa sanaa, michezo, maaskari na nafasi nyinginezo katika kusudi la Mungu. Ndio maana Biblia inasema kila kitu ni mtumishi wa Bwana. Na naomba tuelewane watu wa Mungu, kitu ambacho Mungu hajaumba katika utaratibu wa kusudi la Mungu ni dhambi na matokeo ya dhambi. Vingine vyote vimeumbwa na Mungu. Kwa kuna watu wamekusudiwa kwenye masuala ya jamii ya watu, na humo Mungu anawafungia nafasi za masuala ya jamii ya watu, wanamtumikia Mungu kwenye eneo lao. Lakini kuna watu wamefungiwa kwenye nafasi za kiroho. Mwalimu, unakuta wachungaji, mitume, manabii, Wainjilisti, waimbaji, waombaji na nafasi nyinginezo katika mwili wa Kristo. Na wengine wamewekwa kwenye masuala ya malezi katika familia. Ni ajabu sana. Mungu anawapa upendo na huruma ya kuwa kwenye masuala ya malezi. Na humo ndimo tunakuta vituo vya mayatima, vituo vya kulea watoto, vituo vya malezi ya wazee na vituo vinginevyo katika malezi. Na sio kila mtu anaweza akalea watoto kwenye kituo fulani. Sio kila mtu. Kuna watu maalum wanafungiwa hilo shauri la Bwana. Hilo shauri la Bwana. Mungu amegawa ili kila mmoja akiwa duniani asije akasema hana kazi. Ndio maana Paulo alipojua upana na ukina wa kusudi la Mungu anasemaje? Asiyefanya kazi na kula asile. Maana yake asiyefanya kazi na kufa na afe. Sababu hii sayari ni ya kazi. Sasa inategemeana, majukumu yetu yamegawanywa sawa sawa na migawanyo ya elimu. Wengine kwenye masuala ya serikali, wengine kwenye masuala ya jamii ya watu, wengine kwenye masuala ya kiroho kanisani, wengine kwenye masuala ya malezi katika familia. Kama tunakwenda pamoja unaweza kusema amen. Kusudi la Mungu halina rangi, halina umri, halina jinsia, halina dini, halina dhehebu. Inategemea vile Mungu alivyoamua juu ya mtu. Inategemea jinsi Mungu alivyoamua juu ya mtu. Kwa sababu hii, kila mmoja anapaswa kujua yeye ni nani katika kusudi la Mungu. Sawa sawa na Mithali sura 16 mstari wa 4 inavyosema, Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, na hata wabaya kwa siku ya ubaya. Kila mtu anayeishi duniani kuna kitu amewekewa mbele yake. Kuna kitu amewekewa mbele yake. Ndio maana mwanadamu aliumbwa mwishoni. Kwa nini? Anayekuja ni mfanyakazi, lazima atengenezewe mazingira ya kazi. Wewe ni nani katika kusudi la Mungu? Wewe ni nani katika kusudi la Mungu? Kiwango cha kusudi la Mungu. Katika utaratibu wa Mungu, kila nafasi katika kusudi la Mungu ina kiwango chake. Na hapa ndipo shida imetokea. Kila nafasi katika kusudi la Mungu inaanza kiwango cha chini katika familia kwenda mpaka kule juu duniani. Kuwa mwimbaji sio tatizo. Tunataka kujua na kiwango cha uimbaji wako. Kuwa mchungaji sio tatizo. Kuwa mwalimu sio tatizo. Kuwa hakimu sio tatizo. Kuwa daktari sio tatizo. Tunataka kujua na kiwango cha nafasi yako katika kusudi la Mungu. Kwa sababu kuna watu wamewekwa kwenye kiwango cha familia, kwenye kiwango cha kijiji, tarafa, wilaya, mkoa, nchi, bara na ulimwengu mzima. Ndio maana tunapata mwinjilisti wa mtu kwa mtu. Ni kiwango cha familia. Anaweza akashuhudia mtu mmoja, anaweza akashuhudia watu 1000 kwa mwaka mmoja, lakini hawezi akapewa watu 1000 awashuhudie kwa mara moja. Hataweza. Hicho kiwango hana. Hana. Kuna mwimbaji wa kiwango cha familia. Sasa akipewa kiwango cha kijiji atakwama. Atakwama. Na watu wengi hatujajua migawanyiko ya kusudi la Mungu na viwango vyake. Kwa hiyo ndio maana saa nyingine ngumi zinaruka uwanjani bila kuelewa. Mungu sio mjinga agombanishe watu wakati amewaumba yeye. Ndio maana Biblia inasemaje? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Mungu kila kitu ameweka hapo, na utaratibu wa kusudi la Mungu na viwango vyake ameweka hapo. Shida yetu ni sisi. Ni sisi. Ni sisi. Kiwango cha kusudi la Mungu kinaenda na kiwango cha uwezo wa utendaji ndani ya mtu. Na tunapozungumza uwezo, ni ufanisi wa utendaji wa mambo au jambo unaokuwa ndani ya kila mtu. Uwezo.
Ni ufanisi wa utendaji wa mambo au jambo unaokuwa ndani ya kila mtu. Ile kila mtu kwa kiwango cha kusudi la Mungu kwake, iwe ndicho kiwango pia cha utendaji wa kusudi la Mungu ndani yake. Asije akasema ameshindwa kufanya vizuri kwa sababu alipewa vingi. Unapewa unacholingana. Unapewa unacholingana. Ndio maana anasema akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Huyu ni mgawaji wa talanta, vipawa, kalama, nafasi katika kusudi la Mungu. Na Yesu anatolea mfano wa talanta, lakini akimaanisha nafasi katika kusudi la Mungu. Mwingine talanta 5, mwingine 2, mwingine 1, kwa kadiri ya uwezo wake. Tuko tunaelewa na watu wa Mungu? Tuko tunaelewa na watu wa Mungu? Wengi tuna haraka bila kufuata utaratibu, na hapo ndipo tunakwamia. Hapo ndipo tunakwamia. Kila kusudi la Mungu juu ya mtu hugawiwa kwa kipimo maalum. Kipimo maalum, kwamba ni kipawa au ni karama mbalimbali katika Roho Mtakatifu. Lazima kwanza kipimo kipite. Katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 7. Waefeso sura ya 4 mstari wa 7, Biblia inasema, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Kuna kipimo Mungu anapogawa vitu kwa wanadamu. Anapima nini? Kiwango cha kusudi la Mungu. Anapima nini? Uwezo wa utendaji ulionao ndani yako. Sisi tunamwangalia mtu kwa muonekano wa nje. Nataka niwaeleze watu wa Mungu, macho ya nje yanadanganya, hayanaga ukweli. Unaweza ukamwona mtu kwa haraka ukamdharau bila kujua alivyobeba. Mungu aliponifundisha polepole masuala ya kusudi la Mungu, ghafla ndani yangu kuliumbika mtazamo mpya. Kwanza wa kujitazama tofauti mimi mwenyewe. Ninaweza nikakubali mtu anidharau, aniseme anavyotaka, hata akeshe siku nzima, lakini mimi sitaruhusu nafasi ya kujidharau wala kujitazama isivyofaa, maana ninaelewa kuwepo kwangu duniani ni kwa kusudi maalum. Nilipojua dunia nzima niko peke yangu ISAYA NYETE, hakuna mtu kama mimi. Kwa ninajiheshimu. Hata unicheke ninakutazama kama mjinga. Dunia nzima, sio nchi ya Tanzania, dunia nzima hakuna ISAYA NYETE kama mimi. Tutafanana majina, lakini uhalisia wa kusudi la Mungu ndani yetu haufanani. Wewe ni wa pekee, wewe ni wa maana, hakuna mtu aliye kama wewe. Kama tunakwenda pamoja na tukasema amen. Kwa nilipogundua namna hiyo, nilianza kutafuta nafasi yangu Mungu ameiweka wapi, ili nisije nikaingia uwanja wa mwingine tukagombana, wakati tunatakiwa tupeane mkono wa shirika. Mwimbaji ampe mkono wa shirika mhubiri, mhubiri ampe mkono wa shirika mwimbaji, mchungaji ampe mkono wa shirika shemasi, mzee wa kanisa, mwimbaji, na nafasi nyinginezo katika mwili wa Kristo. Kila mmoja ni mtumishi wa Bwana. Amen. Vigezo vya kusudi la Mungu sio elimu, sio fedha. Cha kwanza ni kiwango cha uwezo wa mtu katika utendaji, ndicho kigezo cha kwanza. Cha pili, kiwango cha kusudi la Mungu juu ya mtu. Cha tatu, kiwango cha kumjua Mungu alicho nacho. Kwa sababu usipokuwa na kiwango cha juu cha kumjua Mungu, hata kama una nafasi kubwa katika kusudi la Mungu, inaweza ikakwama. Inaweza ikakwama. Kigezo cha nne, kiwango cha neema na rehema za Mungu. Basi. Kiwango cha kusudi la Mungu, uwezo ulio nao wa utendaji, kiwango cha kumjua Mungu na kiwango cha neema na rehema za Mungu juu ya mtu. Basi urefu, ufupi, unene, weupe, weusi sio kitu katika kusudi la Mungu. Tumeelewana watu wa Mungu? Na nimeona watu wengi wanawahukumu watu wafupi bila kuelewa wanachokifanya. Nani aliyejiumba ili awe na uwezo wa kumhukumu mwingine? Nani?
Nani? Na wanadamu wameweka madaraja ya uzuri. Sikia, huyu ni handsome. More handsome, most handsome. Uongo mtupu. Beautiful, more beautiful, most beautiful. Nani kavipanga hivyo viwango? Alizingatia nini? Si ni maslahi yake? Mungu anasemaje? Kila alichokiumba ni chema. Usijidharau. Wewe ni wa pekee dunia nzima. Usijidharau. Wewe ni wa maana dunia nzima. Amen. Kiwango cha kusudi la Mungu ndicho kinachotengeneza mipaka ya kazi dunia. Kiwango cha kusudi la Mungu ndicho kinachotengeneza mipaka ya kazi tukiwa hapa duniani, ili tusije kugombana katika uwanja wa kazi, tusije kudharauliana katika kusudi la Mungu wakati haifai, tusije kudhani Mungu ana upendeleo anapogawa kusudi lake, na tusije kumuonea mtu na kumfanyia mambo yasiyofaa wakati ni kiwango chake katika kusudi la Mungu. Tusije kumfanyia mtu vita na kumtafutia sababu za kumkwamisha wakati ni kiwango chake hayo wa kimataifa. Tusifanyiane vita watu wa Mungu. Mgawaji ni Mungu peke yake. Huyu ni mwimbaji ananipita kabisa. Amekuja juzi juzi ndiye ameokoka kwanza. Kuokoka si ndio tiketi ya kuwa mwana wa Mungu na kuwa sehemu ya ufalme wa Mungu, ili vilivyomo ndani ya mtu vianze kuchanua katika kiwango chake na ukamilifu wake. Sasa kwamba ameokoka, wewe umetangulia, sio tatizo. Mwamuzi wa mwisho ni kusudi la Mungu na kiwango chake. Nitampa mkono wa shirika kila mtu kwenye nafasi yake, maana kuwepo kwake ni kwa muhimu, ni kwa maana, ni kwa lazima. Ndio maana Mungu amempa uhai, anapumua, anatumia rasilimali za Mungu ikiwemo ardhi, maji, jua, mwezi na vinginevyo alivyoumba Mungu, ili vimpe support huyu mwanadamu anaishi duniani. Wewe ni nani katika kusudi la Mungu? Na kiwango chako katika kusudi la Mungu ni kipi? Jesus. Nimekutana na wengi wana haraka hujawahi kuona, utafikiri wanaenda kufa kesho. Mwimbaji fulani ametoa single bwana, yani ametoka. Hivi unaelewa maana ya kutoka? Kutoka sio hela. Unalitumikiaje, unalijuaje kusudi la Mungu na unalitumikia kwa kiwango kipi katika usahihi wake sawa sawa na Mungu alivyokufungia ndani yako? Huko ndiko kutoka. Vinginevyo vinadanganya. Nani anajua unatakiwa uwe na kiwango gani cha fedha? Mtu anaimba nimetoka, anaweka gari. Gari ndio kigezo cha kutoka. Wewe unaweka gari moja, mwingine ana gari 100. Ana gari 200, 500. Mwingine ana ndege. Ukitaka kuinunua lazima uweke utaratibu mzuri. Hata nchi ikitaka kununua ndege lazima iweke utaratibu mzuri. Showroom zimejaa kila kona, lakini ndege zina utaratibu wake. Kuna watu wachache kwenye hii nchi ndio wamewahi kununua na wanazo binafsi, ni wachache. Lakini nimewahi kumuona mhubiri mmoja anatoka Marekani na ndege yake akatua, halafu anapiga, halafu ndege imemsubiri. Wewe una kagari kamoja, nimetoka, unapita watu na timulia vumbi. Hebu acheni ujinga nyinyi. Kila siku gari zinatoka mpya mpya. Wewe una heri, unampita mtu unamdharau, anatembea kwa mguu, kesho ataleta C, ataleta D ambayo bado ni mpya. Tuheshimiane, tusidharauliane. Amen. Yes. Biblia inaonesha migawanyo na mifano mbalimbali ya nafasi katika kusudi la Mungu na kiwango chake.
Daudi alikuwa kiongozi na mtawala katika mambo ya serikali, lakini kwenye kiwango cha nchi ya Israeli. Mungu anamtokea Samueli, anamwambia nimejipatia mfalme mpya katika nyumba ya Yese. Tafadhali chukua pembe na mafuta uende mpaka kwa nyumba ya Yese, na huko ndakuonyesha mtu ambaye nimejipatia mfalme mpya kwenye masuala ya utawala, serikali, lakini kiwango cha nchi, kwa sababu kuwa mtawala sio tatizo. Balozi wa nyumba kumi ni mtawala, mwenyekiti wa kijiji ni mtawala, mkuu wa wilaya ni mtawala, mkuu wa mkoa ni mtawala, rais ni mtawala. Kwa hiyo kuitwa kwenye masuala ya utawala sio tatizo, lazima tutafute na kiwango. Tumeelewana watu wa Mungu? Na hapa ndipo tunakosea. Mimi Mungu amenipa neema, natembea kwenye hii nchi angalau nafanya semina huko na kule mikoani. Kila mahali nilikoenda unakuta waimbaji wamejaa kote, na wakiimba Roho Mtakatifu anashuka kanisani. Lakini jiulize, ni wangapi katika nchi wamethibitika kwenye kiwango cha nchi nzima? Nitakuwa tu kama fulani kwa maneno peke yake, bila kuhusisha kiwango ulichokibeba, utakwama. Niko nawaambia, utadhalilika. Unaweza ukajitapa, halafu Mungu akakaa pembeni. Sasa mimi nina upako wa kuhubiri, tutakuona. Kwani maneno? Mimi ni mhubiri wa kimataifa, sio tatizo, tutajua tu tukikupa jukwaa. Mimi ni mwimbaji bwana, ninaimba, wewe acha. Wala haina shida, tutakupa. Unaweza ukaimba mpaka mke wako au mume wako anainama hivi, anaona aibu, halafu uko kwenye uwanja wa kazi unamtumikia Mungu. Shida nini? Umeenda pupa, kiwango umesahau, sio cha kwako, huendei. Samueli ameenda na mafuta kwa nyumba ya Yese. Alipofika akamwambia Yese hizo habari njema. Yese akafurahi, akaanza kukusanya watoto wake wote saba waliokuwepo, na akaanza kumpitisha kijana wake wa kwanza alikuwa anaitwa Eliabu. Na ghafla Samueli alipomtazama kwa muonekano wa nje alisemaje? Yamkini Masihi wa Bwana yuko hapa. Huyu mtu ninayemwona, urefu wake, rangi yake, anafaa kabisa. Mungu akamwambia sio. Akapita wa pili, wakamwambia nimemkataa pia. Akapita watatu, sio yeye. Wanne, hata huyo naye. Watano, simjui. Wa sita, wa saba. Samuel akaanza kulalamika. Mungu akamjibu tu, rafiki, ninyi mnatazama sura ya nje, mimi natazama moyo. Moyo. Katika hawa sijawakataa kwa sababu siwapendi, ila ninayemtafuta ni mtawala katika mambo ya serikali aliyebeba kiwango cha ufalme wa nchi. Hayo kwa hayo. Mna nafasi zenu nyingine, msiingilie mipaka ya kazi ya mtu mwingine. Samuel alipojua hivyo alisema, Yese, watoto wako wote wako hapa. Sasa kuna kengine ka jamaa kako porini machozi, sitakaa mpaka alete. Maana yake ni hawezi kukaa wakati mkubwa anakuja. Itifaki na goma. Na goma. Haijalishi anatoka kwenye machungu, lakini ndiye amefichiwa kiwango cha ufalme wa nchi nzima. Kaingizia. Nisikilizeni watu wa Mungu. Tunapokelewa duniani na mazingira tofauti tofauti. Yasikutishe. Yasikutishe. Muamuzi wa mwisho utakuwaje kwenye hii dunia? Ni kusudi la Mungu na kiwango chake. Hicho tu. Kwamba baba yako hakusoma sio tatizo. Ni maskini hata ada hakupata kukusomesha, ulisomeshwa na mikopo, sio tatizo. Kiwango cha kusudi la Mungu na kusudi lilobeba ndio mwamuzi wa mwisho. Saa ikifika Mungu atakutafuta. Saa ikifika utatolewa ulikowekwa. Daudi anaenda kuitwa, Samuel amesimama. Anakuja mkubwa, rais wa nchi, amiri jeshi mkuu. Ya ajabu sana. Mambo ya Mungu naweza usiyaelewe, kwa sababu sisi tunahukumiana kwa kutazamana.
Ukimtazama mtu unaona urefu wake, unaona ufupi wake, unaona pua limekaa hivi, masikio yamenani, macho mengine hayana mwelekeo wa kutazama, miguu imekondeana, kucha zingine hazipo, akiweka rangi zingine hata hazikamati vizuri. Kwa unamhukumu kwa mazingira unayoyaona bila kujua kusudi halikufungwa kwenye miguu, halikufungwa kwenye mikono, halikufungwa kwenye uso, lilifungwa ndani ya moyo. Daudi alipoletwa, alipoonekana kwa mara ya kwanza akiwa anaishi dunia, ndiye akaanza kusifiwa, mwenye umbo zuri kweli, kijana mwenye busara kweli, ametoka kuchunga kondoo porini, ni mzuri, tusidanganyane. Lakini niwaambie, katika kusudi la Mungu kuna kibali kinafichwa. Sasa saa ikifika, Mungu anatambulisha ulivyovibeba, kuna kibali kinaibuka kule ndani, kinakufunika. Kikija, hakuna anayeona ufupi wako, hakuna anayeona ubaya wako. Kila mmoja akikutazama sasa, ni mzuri, yaani jamaa alikuwa wapi? Hivi alikuwa wapi? Ndio saa imefika ya kutolewa alikokuwa. Biblia inasema Daudi akapaka mafuta kwa mfalme wa Israeli katikati ya ndugu zake. Maana yake nini? Na ushahidi wa kutosha upo. Mliojipa kimbelembele kwamba kikisima kikitibuka unaingia, sio vyote. Kwenye kusudi la Mungu hakuna utaratibu, kisima kikitibuka unaingia. Masuala ya miujiza ndio kisima kikitibuka unaingia. Kusudi la Mungu ni kanuni. We mwimbaji, mwimbaji, ukilazimisha kuhubiri vitakugomea. We ni mwalimu, mwalimu, rais, rais, mchungaji, mchungaji. Ukienda kwenye nafasi nyingine utaumbuka. Utaumbuka. Kuna watu wanalindwa na majina, lakini majina wanayoitwa na uhalisia wanavyovifanya haviendani. Ni nani? Ukimtazama mwingine kabisa, mnabaki mnasema ni rehema za Bwana tu. Sasa tunafanyaje? Sasa tunafanyaje? Ndio alishaingia kwenye system, sasa tunafanyaje? Basi tunafanyaje? Alishaingia kwenye system na alishasaini na kuna mikataba. Lakini sio kwa. Ndio maana duniani kuna mivurugano mingi sana. Paka na makanisani kuna mivurugano mingi sana. Ngumi zinakunjwa, ngumi zinaruka. Umenizibia riziki wewe. Hii nafasi. Manabii wakubwa na manabii wadogo, utofauti wao haukuwa kwenye umri, ulikuwa kwenye kusudi la Mungu na kiwango chake. Wote ni manabii, lakini viwango vya unabii katika kusudi la Mungu ni tofauti. Ndio maana wamekusanywa manabii wakubwa, wakakusanywa manabii wadogo. Tuko tunaelewana watu wa Mungu? Kwa mfano, Yona ni miongoni mwa manabii wadogo. Isaya ni miongoni mwa manabii wakubwa. Yona ana sura 4 ya kitabu chake. Isaya ana sura 36. Sasa sura sio tatizo. Unaangalia namna alivyotumiwa na Mungu katika hiyo nafasi na kiwango chake. Yona aliambiwa mara moja, Yona, nenda Ninawi, nenda Ninawi. Ule mji wametenda dhambi, dhambi zinanuka. Sasa akawaambia, Ninawi msipotubu baada ya siku 40 mnaangamizwa. Ninawi msipotubu baada ya siku 40 mnafanya nini? Mnaangamizwa. Ndio unabii wake. Sasa mengine yanaeleza mazingira. Badala ya kunyosha kwenda Ninawi, akachukua meli anaenda Tarshishi, ndio mazingira yanaongezeka, ndio sura inakuwa kubwa. Akiwa kwenye meli dhuruba ikatokea, ndio dhuruba inaelezwa mazingira yake, ndo maneno yanakuwa mengi na sura zinaongezeka. Akiwa ile dhuruba ilipotokea, watu wakatupa mizigo yao ili wajisalimishe, kwa sababu uhai ni zaidi ya chochote duniani. Baadaye akaweka kura kumtafuta mchawi ni nani.
Zikamwangukia Yona, ndio mazingira yanaongezeka. Baadaye akajipanga namna ya kumtupa kwenye maji. Mazingira. Alipotupwa, samaki nyangumi mkubwa akamdaka, akakaa tumboni mwake siku 3. Halafu humo tumboni akawa anaomba, anaomba rehemu, Mungu ni rehemu, nimekosea, Mungu ni rehemu, nimekosea. Mungu akamsamehe umo. Walipoelewana na Mungu, Mungu akamwamuru samaki nyangumi, akamtapika, akampeleka ufukweni wa mahala nakoelekea. Ni ajabu sana. Yaani wewe ulifikiri umempunguzia Mungu mwendo, kumbe ndio kwanza umejiwahisha. Ndio maana Biblia inasema akili za Mungu hazichunguziki, njia zake si njia zetu. Akatapikwa, ni mazingira. Ndipo akachukua hatua ya kwenda Ninawi baada ya siku 40 msipotubu. Ninawi baada, ndio unabii wake. Alipomaliza ukurasa wa unabii wake ulifungwa. Alitoka hapa akaenda pembeni aone yatakayotokea baada ya hapo. Basi wakaanza kugombezana na Mungu, kwani nimeusamehe mji wa Ninawi maana umetubu. Mungu anaanza kumwelezea, lakini unabii wake ni maneno machache sana, hayazidi 6. Sasa wewe ukalinganisha na nabii Isaya, Mungu amempa neema ya kutabiria zaidi ya nchi moja, sio tu nchi ya Yuda peke yake na nchi ya Israeli na mataifa mengine. Isaya amepewa uwezo wa kutabiri masuala ya Mungu kwenye kiti chake cha enzi. Anaeleza, anazungumza masuala ya shetani kabla hajawa shetani na baada ya kuasi kilichopelekea. Alitupwa wapi? Alitupwa na nani? Ametabiri habari za kuja kwa Yesu kama wako naye miaka 700 huko anatabiri. Tumepewa mtoto mwanaume na uwezo wa kifalme uko mabegani mwake. Ni Mungu mwenye nguvu, shauri wa ajabu, Baba wa milele. Kama wako naye hivi, mtu kiwango chake cha unabii ni kikubwa, kinatawala ulimwengu mzima, kinaanza mwanzo wa ulimwengu kuumbwa kwake mpaka mwisho. Ndio mtu pekee mpaka anatajwa mwisho wa dunia, anasema mwisho wa dunia utakunjwa kama karatasi. Utofauti wa manabii wakubwa na wadogo hauko kwenye umri, kiwango cha unabii wao katika kusudi la Mungu. Wewe ni nani katika kusudi la Mungu? Na kiwango chako katika kusudi la Mungu ni kipi? Ni kipi? Ni kipi? Kama tunakwenda pamoja naweza kusema amen. Mariamu, kiwango cha kusudi la Mungu kwake, kiwango cha familia, kumzaa Yesu akishirikiana na Mariamu kumlea, akishirikiana na Yusufu kumlea. Cha kiwango cha Mariamu, heshima yake yote, umaarufu wake wote dunia kwenye mtoto. Kwa nini? Mtoto aliyezaliwa kiwango chake kilikuwa cha ulimwengu, yeye kiwango cha familia. Fuatilieni mnaosoma Biblia, mpaka Yusufu na Mariamu wanahama makazi ya kuishi, sio kwa sababu yao, kwa sababu ya kiwango cha mtoto. Mamajusi walipotoka huko kwa wanaongozwa na nyota, walipofika nchi ya Israeli wakaenda moja kwa moja ikulu kwa mfalme Herode, maana waliona nyota, na katika ufahamu wao waligundua hii nyota inawakilisha mfalme amezaliwa. Sasa wanaelewa kanuni ya kibinadamu, mfalme anazaa mfalme. Kwa wakaenda moja kwa moja ikulu kwa Herode. Mfalme amezaliwa wapi? Maana tuliona nyota mbali huko tulikotokea, tunataka kumsujudia. Mfalme nani zaidi yangu? Nyinyi acheni utani. Zaidi yangu ndio amezaliwa. Sasa hajazaliwa. Sasa amezaliwa wapi? Hilo neno lilikuwa gumu. Lilikuwa gumu. Akaanza kuwatafuta makuhani, akauliza katika desturi za Wayahudi kuna mtu alitabiriwa kwamba atakuja? Akamwambia ndio, alitabiriwa. Ni Masihi, atakuja kabisa, atakuja. Akamwambia sasa nendeni mumtafute huyo mtoto, huyo mfalme.
Mtakapomwona mfanye mnalofanya, baadaye mnirudi na mimi. Na wakafanya hivi. Walipotoka nje ya himaya yake, ile nyota iliyowaongoza ikawatokea. Kwa sababu ukipotea Mungu hapotei. Walipokosea huko kote nchi yao walikotoka kwa mbali, wanaongozwa na nyota. Walipofika mjini wakajiambia mfalme anazaa mfalme. Wakapoteza mwelekeo wa Mungu, wakafuata akili zao na mazingira yanavyozungumza bila kumuuliza mwenye nyota aliyewapa. Nyota ikapotea. Waliporudi kwenye mfumo wa kimungu na kusudi lake, nyota ikatokea, akamwambia niko hapa, mliniacha mimi, mimi nilikuwa hapa. Ikawapeleka mpaka mtoto alipokuwa, akamtolea zawadi, manemane, uvumba na dhahabu. Vina maana ya walivyomfanyia ibada Bwana Yesu. Baada ya hapo wale ndugu wakarudi. Walipokuwa wanarudi wakakumbuka tamko la mfalme, alisema turudi tukamwambia. Walipokuwa wanataka kurudi, Mungu anawatokea kwa njia ya malaika, anasema huyu mtu ana hila juu ya mtoto, msimwendee, shikeni njia nyingine. Mfalme akagundua hizo hila. Angalia, baada ya hapo sheria ikapitishwa ya kumuua kila mtoto katika Israeli kuanzia miaka 0 mpaka mingapi? 2. Shida sio mtoto aliyezaliwa, ila mfalme. Vita yao haikuwa kuzaliwa kwa Yesu. Yesu hana shida naye. Hicho kiwango kilichotajwa mfalme. Na mimi nataka niwaeleze vita tunazokutana nazo sana duniani ni kulingana na vitu tulivyobeba. Na wengi hatujajua kuona nidhamu ya kukaa na Mungu, kumuuliza Mungu, kwa nini umeniumba kwenye hii sayari ya dunia? Umenikusudia nini? Ni kitu gani nimebeba? Ni cha kiwango gani? Kwa sababu bila kuwa unamuuliza Mungu, haijalishi unajua ulichokibeba au hujui, vita haikusubiri ujue, yenyewe inakuja. Wengi tumeishia kukemea tu kwa jina la Yesu, shetani nimekuona umeshindwa. Ni kweli umemuona shetani au ni hisia? Nimekuona kabisa. Ni mjusi anapita. Kwa njama zilipoanza kumjadili huyu mfalme Yesu Kristo, maana nimewaambia kusudi la Mungu halina umri. Yesu hajui chochote, ila nafasi yake inaanza kujadiliwa na watu wakubwa waliothibitika kwenye kusudi la Mungu. Mungu anamkuja kwa Yusufu, anamwambia rafiki, mtoto wako anatafutwa, beba mama yake na yeye Misri mkajifiche mpaka nitakapowaambia ndio mrudi. Tumeelewana Yusufu? Ndio. Wakahama mji. Mnataka hamtaki, mnahama mji. Sio kwa sababu ya kusudi waliobeba wao. Mtoto kiwango alichokibeba katika kusudi la Mungu kiko kinawindwa na adui. Lazima wazazi washirikiane na Mungu kumsalimisha huyu mtoto aliyebeba kusudi la Mungu ndani yake. Tuko mnaelewana watu wa Mungu? Wazazi, hao watoto mliopewa ni zawadi ya Mungu, sio wa kwenu. Usije ukampangia mtoto maisha ya kwako ili yaishi yeye. Unajua nilipenda mwanangu kuwa daktari. Kwa hiyo hebu endeleza maono yako. Wewe utamuua mtoto kwenye hii dunia. Muombe, muulize Mungu amebeba nini huyo mtoto, huyo Esther, huyo John, huyo Elisha amebeba nini? Halafu ukijua unamlea huyo mtoto kwa njia impasayo ili asije kuiasi mpaka atakapokuwa mzee. Tumeelewana watu wa Mungu? Ndio maana mzazi sio swala la kuzaa tu. Mnamshukuru Mungu hapa tumepata mtoto, ni jambo la kwanza. Kujua alichokibeba ni jambo la pili. Namna ya malezi yanayomstahili kulingana na alichokibeba ni jambo la tatu. Kiwango chake katika hiyo nafasi jambo la nne, na mengine na mengine na mengine. Na ni kazi ya mzazi. Hapo ndipo kuna shughuli. Unamwangalia mtoto unaona uso umekaa vipande vipande, lione sura kama chapati iliyoungua.
Nafasi ya uamuzi ndani yake, na mazingira aliyompokea hayakuwa rafiki kwake. Kwa hiyo alikuwa ni maskini zaidi ya maskini, anafanya kazi za polini na amejifungia polini, anasaga ngano kwa hofu ya Wamidian. Saa yake ilipofika ya kulitumikia kusudi la Mungu kwenye nafasi ya uamuzi kwenye kiwango cha nchi ya Israeli, malaika anatumwa. Alipofika kwake, salamu ya kwanza, e shujaa, e shujaa. Kwa sababu mazingira yaliyokuzunguka na yaliyokukwamisha katika kusudi la Mungu na kiwango chake sio tatizo. Mungu yuko juu ya mazingira yote. Anamwambia e shujaa. Gideon anaanza kujitetea hapo, maana na mwathiriko wa kisaikolojia na mazingira ya maskini. Mimi ndo shujaa, mimi hutujui. Akaanza historia. Kabila la Israeli na makabila 12. Kwenye hilo kabila sisi ndo wadogo. Halafu bongo sasa tungekuwa sisi ndo kabila dogo, ila mimi sasa ndo mdogo, yaani ndo wa mwisho. Halafu tuko hoi, nimejificha huku nasaga ngano kwa hofu ya Wamidiani. Unaniambiaje mimi shujaa? Biblia inasema alipomtazama akasema, kwa uwezo huu utapiga kwa Midian kama mtu mmoja. Utasoma kwenye Waamuzi sura ya 6 kuanzia mstari wa 11. Mungu akamkwamua kwa mkono wa malaika na akasimama katika kusudi la Mungu kuwa mwamuzi wa nchi ya Israeli. Akamtumikia Mungu vizuri. Israeli ikatoka utumwani, ikatoka mikononi mwa Midian, na nchi nzima ikastawi kwa sababu ya nafasi ya uamuzi aliyokuwa ameibeba Gideon. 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 Mgeukie jirani yako kwa upendo kabisa, muulize, wewe ni nani katika kusudi la Mungu? Swali la pili, kiwango cha kusudi la Mungu kwako ni kipi? Tusimame.
Utukufu na heshima.
Ndugu mpendwa msikilizaji, tunaamini umebarikiwa sana na mafundisho haya ya neno la Mungu. Kwa wale wenye maswali ama unahitaji vitabu vya mafundisho, kuna vitabu kama Kukuza Viwango vya Kumjua Mungu na kitabu kingine kinaitwa Kwa Nini Upate Usumbufu Wakati Yesu Yupo. Yawezekana umebarikiwa na ujumbe huu na unataka umtumikie Mungu kwa sadaka yako. Unaweza ukamtafuta mtumishi wa Mungu Isaya Nyete kwa nambari za simu 0764 522 490, 0764 522 490, na namba nyingine ni 0712 794 982, 0712 794 982. Kwa wale wanaohitaji vitabu ama wana maswali mbalimbali juu ya mafundisho, utampigia kwa namba hizo. Mungu akubariki.